Katika haki ya mtoto kwa mzazi wake kabla hajazaliwa ni wazazi wake wanapokuwa kwenye tendo la jimaa kuleta ile dua aliyoifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau mmoja wenu ataenda kustarehe na mke wake, faqala allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaktana, kabla ya kutenda tendo lile la kutafuta mtoto, wakaomba dua kwa kumwambia Allah, ewe Allah, tuepushe na sheitani, tukinge na sheitani, na hiki kitakachopatikana kwenye tendo hiki pia tunakuomba ukukinge na sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye tendo lile, kama itakadiriwa kupatikana mtoto, sheitani hatomdhuru mtoto huyo maisha, hatodhurika. Ni haki ya mtoto baba yake na mama yake kumlinda na sheitani kabla hajazaliwa. Je, ndivyo tunavyofanya hivi? Hivi ndivyo tunavyotekeleza na kusimamia haki za watoto wetu? Au anayopandwa na anaoshikika basi ukimbia mbio tunakuparamia? Anaposhikamatika mwanamme ni mwanamke, basi wanakimbilia tu katika kumaliza haja zao, hali ya kuwa katika hiyo furaha yao walikuwa na haki ya mtoto ilivyo pale, nayo ni kuleta mafundisho na dua aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo jamii inapiga kelele, watoto hawasikii, watoto wamekuwa mangulutu, watoto wamekuwa manunda. Naogopa kusema kwamba labda wazee walikurupuka tu kwenye starehe zao, hawakuleta dua. Naogopa kusema hivyo, lakini lazima tujifunze hizi haki kuzisimamia. Pamoja ni starehe yako, lakini kuna haki ya mwingine ambayo ulitakiwa uichunge kabla ya kupatikana kwake.